Asante. Kwa majina naitwa Edson Kilatu, mimi ni wakili wa kujitegemea na ninafanya kazi na kampuni ya mawakili inaitwa Divina Attorneys. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na maamuzi ya Mahakama Kuu kwenye swala zima la kesi ambayo ilihusu kuondolewa kwa aliyekuwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu wa serikali Profesa Assad pamoja na uteuzi wa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu wa serikali aliyopo sasa Mheshimiwa Kichere. Maamuzi ambayo yamefanyika takriban kama wiki moja ambayo imepita na Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijara Kuu ya Dar es Salaam. Sasa jambo hili kwa ujumla wake limekuwa ni kama vile habari ya kuku na yai, kwamba kati ya kuku na yai ni nani anatakiwa aanze na nani afuatie baadaye. Limekuwa ni jambo lenye mjadala ambao ni mpana, na unaona hata pande zote mbili ambao pengine zilikuwepo kwenye kesi hii bado zimekuwa kwenye sintofahamu. Anayeonekana alishinda kwa sehemu na anaonekana kutokuridhika sana, na ambaye anaonekana alishindwa naye anaonekana pia kutokuridhika. Kumekuwa ni sehemu ya mjadala, lakini haya sio mambo mageni kwenye tasnia ya sheria, kwa sababu sheria ni swala zima ambalo linahusu swala la kufikiria, swala la kutoa logic. Kwa ni vitu vya kawaida kwenye sheria, hatutegemei mjadala unaweza kuisha kwenye sheria, na tunaamini jinsi panavyokuwa na mjadala kwenye sheria ndio linaleta afya zaidi. Kwa hiyo inaonekana kwamba kwenye tasnia maana yake bado tupo vizuri kuliko inavyokaa. Ukiona mjadala haipo, maana yake kujua kuna sehemu fulani hakupo sawa sana kwenye afya ya uwezo wa kufikiria. Sasa kwenye jambo hili labda nikijaribu kujikita kwenye msingi wake wa muhimu, kwamba msingi ulikuwa ni nini. Kesi hii ilifunguliwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe akiwa amefungua kesi dhidi ya upande mmoja anamshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini vile vile ikawa ni kesi ambayo imehusisha aliyekuwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu wa serikali ambaye alimaliza muda, ambaye aliondolewa Profesa Assad, pamoja na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu wa serikali ambaye yupo sasa ambaye ni Mheshimiwa Kichere. Na msingi ambao ulipeleka kesi hii au kifungu ambacho Mheshimiwa Zitto Kabwe alisimamia kwenye hii, alisimamia kwenye kifungu cha 26 cha Katiba ya Tanzania ambacho kinaruhusu mtu yoyote anayeona labda kuna jambo fulani linakiuka labda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kuna jambo lolote ambalo lipo kinyume na misingi ambayo katiba imeiweka, anaweza akaenda mahakamani na kufungua kesi ili mahakama iweze kutoa ufafanuzi juu ya jambo hilo ambalo anafikiri alipo sawa. Sasa kwenye kesi hii Mheshimiwa Zitto Kabwe yeye kuna mambo kadhaa ambayo aliyaona kwamba pengine hayapo sawa, na ndio maana akapelekea kufungua kesi. Moja, yeye anaona kitendo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumuondoa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu wa serikali Profesa Assad kilikuwa kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya ibara ya 144 ya katiba ambayo inaweka ulinzi dhidi ya nafasi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali. Na vile vile alienda mbali zaidi kwamba mahakama pia itamke kwamba kama yule alitolewa kimakosa, maana yake na aliyeteuliwa baadaye itamke kwamba pia aliteuliwa kinyume na katiba. Lakini vile vile maombi mengine alitaka mahakama itamke kwamba kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma Tanzania kwamba kifungu hiki pia ni kinyume na katiba kwa sababu kinatoa mwanya wa kutaka mkaguzi na mdhibiti wa hesabu wa serikali afanye kazi kwa kipindi cha miaka 5, na kama rais au akiona kama inafaa ndio anaweza kamuamua kumuongezea muda zaidi ya baada ya miaka 5 kuweza kuisha. Kitu ambacho naona kinakwenda kinyume na kile ambacho kifungu cha 100 au ibara ya 144 ya katiba yenyewe inasema atafanya kazi mpaka atakapofikisha miaka 60 au muda mwingine wowote ambao bunge litatunga sheria ikihitaji kufanyika hivyo. Kwa unakuta palikuwa na mkanganyiko fulani, wakataka mahakama iweze kutoa maamuzi. Sasa mahakama ilifanya kazi yake na lazima tuheshimu sana mahakama kwa sababu ndio chombo kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 107 chenye mamlaka ya kuweza kutoa haki katika nchi hii. Ndio chombo cha mwisho. Kwa na maamuzi yake yakifanyika yanaendelea kuheshimika, yanaendelea kuwa ni maamuzi halali mpaka labda yatakavyotenguliwa na mahakama nyingine yenye uwezo au yenye ngazi ya juu zaidi, kwa maana ya mahakama ya rufaa ya Tanzania. Kwa ambacho tutazungumza Tutazungumza zaidi maoni kwa maana ya mtizamo kwamba tunaona nini kwenye maamuzi ambayo yamefanyika, lakini kwa maana maamuzi lazima yaendelee kuheshimiwa kwa sababu mahakama imeweza kufanya maamuzi haya. Sasa pengine ninge kwa ajili ya kuchokoza hili jambo kufikirisha zaidi wananchi, kuna mambo tunaweza tukajiuliza. Wakati rais anamuondoa aliyekuwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali, palikuwa na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi ya taifa ambacho kimetaja kabisa kwamba mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali atatumika kwa muda wa miaka 5 au kama rais akiona inafaa baada ya kumaliza miaka 5, kama rais akiona inafaa anaweza kaamua kumuongezea kwa kipindi kingine kimoja. Ndio sheria inavyozungumza. Lakini pia tukija kwenye katiba yetu, kwenye hiyo ibara ya 144 ibara ndogo ya kwanza ambayo kimsingi ndio ambayo ilijenga msingi wa hoja yenyewe ya kufungua shauri mbele ya mahakama, kinasema hivi kwamba bila kuathiri masharti mengine yaliyomo katika ibara hii, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano atalazimika kuacha kazi yake atakapotimiza umri wa miaka 60 au umri mwingine wowote utakaotajwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Haya ndio maneno ambayo yapo kwenye ibara ya 144 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kwa hiyo inasema miaka 60 au muda mwingine wowote ambao utatungwa na sheria ya Bunge. Sasa sheria ya Bunge ni ipi? Sheria ya Bunge ni sheria ya ukaguzi ambayo tayari ina kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinasema atatumika kwa muda wa miaka 5, na ikiisha inatoa nafasi kama rais akiona inafaa anaweza kaamua kuongeza muda. Of course tunajua kwenye maamuzi ambayo Mahakama Kuu imefanya, imekuja kufuta kile kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza, kwa maana kwamba amesema kinakinzana na misingi ya ibara ya 144 ibara ndogo ya kwanza. Na kwa nini wanasema kinakinzana? Kwa maana kwamba wanasema kinaingilia ule uhuru wa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali kuweza kufanya majukumu yake kwa kujiamini, kwa sababu itaonekana anafanya kazi ya mkataba badala afanye kazi mpaka atakapostaafu. Sasa swala la msingi ambalo pengine wanajamii wanatakiwa waendelee kujiuliza, tuendelee kujadili kwamba wakati maamuzi haya wakati maamuzi ya kumtoa aliyekuwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali yanafanyika, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza kilikuwepo kwa mujibu wa sheria. Sasa ikiwa hicho kifungu kilikuwepo, kilikuwa ni halali au sio halali wakati huo maamuzi yanafanyika, nafikiri pia ni jambo ambalo linahitaji mjadala mpana zaidi. Lakini kwa uelewa wa mambo ya sheria kwamba kifungu kinaendelea kuwa ni kifungu halali mpaka pale mahakama inapofika mahala imetamka kwamba kifungu hicho kinapingana na katiba. Sasa swali jingine ambalo linakuja, je, mahakama ikishatamka kwamba kifungu hicho ni kinyume na katiba, je, madhara ya tamko hilo yanaanzia siku hiyo baada ya maamuzi ya mahakama kwenda mbele au yanarudi nyuma hata kabla ya tamko hilo kwamba kilishakuwa batili kabla ya tamko la mahakama? Nafikiri ni jambo ambalo linahitaji mjadala ambao ni mpana zaidi, kwamba jamii lazima iendelee kuangalia kwamba kwenye mazingira hayo, je, wakati maamuzi yanafanyika na pakuwa na maamuzi ya mahakama, je, rais alikuwa amekosea kwa kipindi hicho au imeonekana ni kosa kwa sababu tayari kuna maamuzi ambayo yamekuja baadaye? Na kama ikionekana kwamba kipindi wakati maamuzi yanafanyika kifungu kilikuwa halali, je, kumuondoa CAG aliyekuwepo wakati huo, kama kifungu kilikuwepo na kilikuwa halali, je, kulikuwa halali au sio halali? Pia ni jambo ambalo linahitaji mjadala. Na kama ikionekana hichi kifungu kilikuwa batili toka mwanzo, je, kumuondoa CAG ambaye alikuwepo kabla itakuwa ni halali au sio halali? Pia inahitaji mjadala. Na uteuzi wa CAG mpya, kama kifungu hicho kilikuwa batili toka kipindi cha nyuma wakati maamuzi yanafanyika, je, utakuwa ni halali au sio halali? Hilo ni jambo pia linahitaji mjadala mpana. Kwa hiyo tunaamini, kwa sababu pia ni jambo ambalo labda kuna tusingependa kuingilia ndani, kwa sababu tayari tunaona kuna hatua watu wanahitaji kukata rufaa kwenye mahakama ya rufaa. Tunaamini mahakama ya rufaa pia itapata nafasi ya, kwa sababu ndio mahakama ya juu kabisa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaenda kutoa mwongozo ili tupate majibu kwamba je, kipindi maamuzi yanafanyika, hadhi ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza ilikuwaje? Kilikuwa ni batili toka wakati huo au kimekuja kuwa batili baada ya maamuzi haya ambayo yamefanyika baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini mahakama itatusaidia sana kutoa mwongozo. Kwa hiyo inawezekana rufaa ambazo zimekusudiwa kufanywa ambayo Mheshimiwa Zitto Kabwe anahitaji kuifanya, lakini pia upande wa serikali nao wamekusudia kufanya rufaa, pengine hizi rufaa zikifanyika zitakuwa zimeondoa utata ambao umeendelea kugubika sana. Lakini pia pamekuwa na maswali mengi ambayo watu wameendelea kuuliza kwamba kama ikiwa mahakama iliona kwamba aliyekuwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu wa serikali aliondolewa kinyume na katiba, je, ilitakiwa aishie tu pale au ilitakiwa aende mbele zaidi, pengine hata kutamka kumpa labda fidia? Hilo pia ni jambo ambalo jamii imekuwa ikijaribu kujiuliza. Lakini mimi naweza nikaelezea tu kwa kifupi kwamba mahakama inaendeshwa na madai yaliyopo kwenye meza yake. Sasa kwenye meza ya mahakama hapakuwepo na hoja ya fidia. Sasa mahakama, sisi tuna msemo wetu kwenye sheria kwamba mahakama sio sawa na mama, kwa sababu mama, mtoto akianza kulia anaweza kujua anahitaji uji. Sasa mahakama, usiposema unahitaji kitu gani, mahakama sio mama ikatoa kitu ambacho hakijaombwa. Kwa hiyo kwa sababu hapakuombwa fidia, maanake mahakama kuu ilitoa maamuzi kulingana na maombi ambayo yalikuwa yamefikishwa mbele yake kwenye meza yake. Kwa hiyo nafikiri pale ilipofikia ilikuwa sahihi. Lakini kuna wengine pia wameendelea kujiuliza kwamba je, kama CAG kwa maamuzi yaliyopo sasa, aliyekuwa CAG kwa maana ya Profesa Assad, je, ana nafasi leo akiamua labda kufungua kesi akahitaji labda fidia yake au akahitaji hatua zaidi ya maamuzi ambayo mahakama imeweza kuyatoa kwa sasa? Hili ni jambo pia ambalo linahitaji mjadala mpana, kwa sababu kwenye utumishi wa umma kuna taratibu zake, kwamba mtu anapokuwa hajaridhika na maamuzi ameondolewa, kuna taratibu za rufaa kwa kutumia taratibu ambazo zinatambuliwa kwenye sheria za utumishi wa umma, ambao kwa nafasi yake maanake angeanzia kwa nafasi ya katibu mkuu kiongozi, na nafikiri mamlaka ya mwisho ingekuwa ni ofisi ya rais mwenyewe. Sasa kama mchakato huu ungekuwa hujazaa matunda, angekuwa na nafasi ya kwenda kwenye mahakama kwa njia ya kuomba mapitio au judicial review. Sasa kwenye mazingira haya unakuta Profesa Assad bahati mbaya hakuchukua hizo nafasi kwa maana ya kuchukua hatua hiyo. Inawezekana labda mazingira yaliyokuwepo aliona pengine yani hakuridhika nayo labda kwa wakati huo mazingira pale kuwepo, labda akaamua liache kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa kwa sasa akiamua kuchukua hatua moja ya changamoto ambayo atakutana nayo, kwanza kuna swala la muda, kwa sababu ukitaka kupinga maamuzi ya kuondoa kwenye nafasi ya utumishi wa umma ndani ya siku 30 toka maamuzi yamefanyika, ni lazima umeanza kuchukua hatua za kukata rufaa ili kupinga maamuzi ambayo yamekutoa kwenye nafasi yake. Sasa tukiangalia sasa kuna zaidi ya miaka 4 sasa imeshapita. Sasa swali linakuja, je, unaweza kaamua kuanza kuchukua hatua baada ya muda huo wote kupita? Hilo sasa ni jambo ambalo kisheria linahitaji mjadala mpana na lina changamoto zake. Na kama kwa mfano akiamua labda badala ya kupitia michakato ya kwenye utumishi wa umma, labda akaenda kwenye mahakama kwa maana ya mapitio ya kimahakama au judicial review, je, linaweza likakaeje? Bado linahitaji mjadala, kwa sababu pia kwenye judicial review kwanza hiyo ni hatua ya mwisho. Ili uende kwenye mapitio ya kimahakama lazima uonyeshe kwamba ngazi zingine ndani ya utumishi wa umma umeshazipitia zote na hujaridhika au umeshindwa kupata unafuu ambao ulikuwa unauhitaji, ndio unaenda kwenye mahakama. Hiyo ni kigezo cha kwanza, lazima uthibitishe. Lakini kigezo cha pili ni lazima liwe jambo lipo ndani ya muda. Sasa muda wa mapitio ya kimahakama ni ndani ya miezi 6. Sasa miezi 6 pia unakuta ni jambo ambalo limeshapita. Kwa hiyo kiufupi ni jambo ambalo kwa kweli lina mikinzano mingi, yani sio jambo ambalo ni rahisi kiasi hicho, ila kwenye sheria tunasema milango haijafungwa bado, inawezekana mjadala watu wakatafakari zaidi, wakaangalia kama kuna hatua ambayo inaweza ikafanyika zaidi. Lakini all in all ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba kwa sababu nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya sheria, misingi ya haki pamoja na utawala wa sheria, naamini bado kama maamuzi haya ambayo Mahakama Kuu yametoa yakaendelea kusimama hivyo hata baada ya mahakama labda rufaa pengine ikasikiliza ikaona bado nafasi imebakia hivyo, mimi naamini pamoja na kwamba stahiki labda ya fidia haikuzungumzwa kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu, bado naamini mamlaka za serikali zina uwezo wa kuona jinsi ya kuweza kufanya jambo hilo, labda kumpa unafuu zaidi huyu ambaye alikuwa ni mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, bila kufungwa sana na hivi vitu vya kiufundi vya sheria, kwa sababu mwisho wa siku ni mtu ambaye alitumika kwenye nchi na ni mtu ambaye utumishi wake kwa vyote vile ulikuwa na mchango kwenye taifa. Kwa hiyo naamini hilo ni jambo kwa maana ya serikali bado ina nafasi ya kuona inaweza kufanya jambo kwa kadri ya miongozo ya serikali, labda na busara zingine za serikali yenyewe itakavyoona inafaa. Lakini kwenye sheria ni jambo ambalo Kidogo bado na mjadala ambao ni mpana na lina mambo mengi ambayo ni ya kiufundi zaidi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.